Mapaparazi simu zenu sipokei. Kikini Gigi. Kikini Gigi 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 Gang. Yo, what's up everybody? This is Rick Media. It's your girl Gracious. Leo tupo na GIGY MONEY katika exclusive interview na Gigi Khan, Gigi Mapesa, Mama Myra mwenyewe. Yo, what's up Gigi?
Everything is cool, girl.
Okay. Tunaona sasa hivi umeswitch muziki wako kutoka kwenye Bongo Flava kwenda kwenye trap music. What's up? Kwa nini umeswitch na je, utarudi tena au ndio unaendelea hivyo na safari?
Nahisi ndo msanii ambaye sahihi inabidi awe, usimzoee kwamba unaimba taarabu tu ni taarabu, inabidi muda mwingine uchane. Mzee Yusuf alikuwa anaimba taarabu, la kuna kipindi alitoa nyimbo na Chidi Benz which is ilikuwa Bongo Flava. Kwa mwanamuziki inabidi habadilike ili kujua utamu wake zaidi, ana ladha nyingi. Huwezi kubase kwenye ladha moja kwa sababu inawezekana mimi watu wanaoimba walikuwa wananipenda, lakini kuna wengi walikuwa wanapenda trap walikuwa wananiona miayusho. Lakini sasa hivi wanangu kwamba nina fan base kubwa trap and music, afro pop, yani wako wengi na mabadiliko ya hela.
Okay. Umefanya ngoma na Best Nasso, unaona? Umefanya collab na Best Nasso. Alikuita au mlipanga wote mfanye ngoma? Ilikuwaje mpaka kukutana na Best Nasso mkapiga ngoma mkafanya muziki wewe?
Ukimwongelea Best Nasso ni msanii mkubwa, lakini ukiongelea mimi ni msanii mkubwa sana, nikiwa na maana kwamba nipo on trend, kwamba mimi kivyovyote isingekuwa rahisi niseme idea yangu ya kwanza namtaka Best Nasso kwa sababu hakuna nyimbo kubwa alotoa kwa karibuni, lakini yeye ni vizuri aliona kuna kitu ndani yangu, ndio maana voice na nyimbo yake nataka kuwa kubwa, akanitafuta kiki ni Gigi Gigi Gigi. I'm happy na najikuta na legends waliokuwa legend na walikuwa bado ma legend, nafanya nao kazi kubwa. Unajua sio poa eh? Amini kwamba yani nimetoka mbali kwa naona na film muziki wangu. I feel like Cardi, you know. I feel like Cardi B in Africa.
Kwa Cardi G in Tanzania, right?
Cardi G in Tanzania, yeah.
Hapo kuna project tumeona umepost Instagram, upo wewe, Romy Jons, Queen Darling. When are we expecting it? Maana umeandika 28 20 98%, si ndio?
99%. Mi Cardi B wa TZ nitaonekana kwa TV. I mean video it's coming out soon. Ndio maana yangu kubwa kwamba video ni nzuri kubwa. Unajua usijai kufanya kitu pia cha kushirikiana na watu wengi. Kwa hiyo kila kitu kwangu mimi ni excited, ni hatua naona nimekuwa. Wako wapi wale maboya wako wanasema Gigi anafeli? Wako wapi? Utaishia hivyo hivyo. Watch me now. So nimetoboa bei. Sorry.
It's okay, it's okay Cardi G. Tulikuwa uko Kenya, mara ukaenda Marekani.
Yeah.
Kuna project yote ile Kenya na Marekani au vipi Gigi?
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia naweza nikadondoka na media tour Nairobi. So stay tuned if you're in Nairobi right now na una watch you Rick Media. Kama ukijua anakuja soon na siji kwa sababu tunakuja kufanya ngoma pia na brand yangu Golden Lotion. So now iko Nairobi. Yeah.
Kuna issue ya kwamba unaweza ukachukuliwa na Wasafi TV, maana tumeona ukaribu wako na Diamond Platnumz na WCB wengi sana. Nasikia unaenda kusainiwa WCB. Is that true, Gigi?
Umesemea Wasafi TV? No, haiwezekani. Mimi tayari msanii ambaye najitegemea, unajua. Alafu kuna kitu mimi nishaniambiaga Nasibu, unajua ni straight, nina wish ingekuwa imetokea msanii wa kike pekee Tanzania ambaye yuko WCB, I mean ningejitengeneza na kuwa Diamond wa kike, lakini inarudi kuna swala moja ambayo management inaangaliaga sana. Mwanamke ambaye anasikiliza bwana wake na anamsikiliza mpenzi na meneja wake, mmoja ana nguvu. Niyo ndio kitu Nasibu aliniambia, na kweli mapenzi yana nguvu zidi black down, yana nguvu zidi chochote. Kwa unapotaka kuwa under control kwa mtu, hakikisha usikilizi mpenzi. Meneja yako ndo mamako ndo babako. Anajua nini akufanyie wewe, anakuona wewe kwenye jicho lingine. Kwa hiyo unajiona mimi nimemiss baby right now. Meneja akwambia mnakwenda kuonana na baby, unaelewa vipi? Vitu viko on freak, viko hot hot. Utamwambia Chibu mimi sikuelewi. Nataka kwenda. So WCB ni sehemu ambayo ukiangalia hata wasanii wengi wa WCB watumii vilevi. Kwa kuna njia zao wenyewe ambazo wanazo mpaka ufanikiwe. So unajikuta sisi tulianza kutoboa na vilevi. Tulianza kupata vibe za muziki kwenye kilevi. Ni ngumu, labda uwe tayari physically upate mtu ambaye atakupa darasa, atakupa wanasema nini, yani psychological atakuweka sawa, kukuelewesha kwamba nini unaingia, nini inabidi ufanye na kwa sababu zipi. Inatumia muda pia.
And kuna issue pia ya wewe hapo kwamba sasa hivi kuna tetesi kwamba una mpenzi mpya, unaona Marekani. Hatumjui Gigi, tell us about him kidogo.
Stranger. He's a stranger for real. He's no one in this world. Like, haimbi, hadance hata akiwa club. Angel kwangu kwa sababu ndo mwanaume amesaidia, nimesahau vitu vyote, najiona mtoto mpya kama ya nipenda mimi na mwanangu. So it's funny and it's happy, it's changed me. Unajua tunaaminigi ukishapenda mtu ukishazaa tena ndo baba huyo huyo. As the same as Hamisa alikuwa anamng'ang'ania Diamond, it doesn't mean alikuwa anaamini kwamba yeye si mzuri. Alikuwa anaamini mwanaume wake anamwambia alozaa naye. Unajua si mwanamke anapenda kuwa na mtoto huyu na baba mwingine, mtoto huyu na baba mwingine. Ni life situations. You guys out there hamwezi kuelewa. Kwa hiyo unarudi pale pale, ni ngumu kumove on jamani. Ndio maana unajikuta unang'ang'ania, unapambania, unasema huyu baba wa mwanangu, simwachi baba wa mwanangu. Lakini acha kusikiza yote, Mungu atasaidia. There's no Mungu in choice. There's no Mungu in maamuzi. Just amua what you want, my friend. We waste your time.
Kwa hiyo yuko hapa Bongo sasa hivi.
Yeah. Hii ndi Tanzania, nyumbani kwangu.
Mlikutana wapi Gigi?
Tumekutana, oh really, baby, it's our secret. Okay, tumekutana Zanzibar. It was, nilikuwa nimeenda ku refresh mind, ilikuwa Kendwa, full moon party, you know. I was with my friends. Nienda kwenye shop pia nilikuwa na Romy, you know, Romy ni mkutanishaji vizuri, Romy. Kwa ilikuwa hivyo, nilikuwa na Romy tuna show end of the day, ilikuwa kama mmoja ya mashabiki wa pale wa show yetu. Tukakutana klabu nyingine. Unajua vitu vikiwa tayari mnakutana kutana, which is mimi unajua paka nakutana na mtu na kukalili GIGY Money, yani kuna zile yani paka nakukalili sio rahisi yani. Kama kuna vitu tayari tumeangana sana. Ila alinianza. Maana bongo na wajua GIGY Money anachukua mimi sugar mami, ila alinianza. Tamwanza wapi njemba ile mimi?
Kwa hiyo amekuwa accept kama GIGY Money, unaona Cardi G wa Tanzania jinsi ulivyo.
Yule ni Marekani, yani anaona, yani ndo anaona mimi ndo bad girl Tanzania, like tukienda club hivi kama juzi nusu mpige mtu pabele kono na demu wangu anatongozwa sasa. Yani kwamba mimi najiona mimi sijui nini nataka jamani. This is love I want. Can you be my boyfriend? Yeah, he's my boyfriend.
Okay. Kuna tetesi kwamba umemchora tattoo kwenye mwili wako, is it true?
Yeah. Yeah. Yep, Steve. Steve. Ice Montana, baby.
Una uhakika gani kwamba una mwanamke mwanaume wako atakuwa mume wako Gigi ambako unamchora tattoo? Maanake unaona kuna wasanii mbalimbali kama wakina Nuh.
No, wewe, life is just a part, yani ni part time life. Wewe sema atakuwa mume wangu. No. Hata asipokuwa mume wangu, he treat me good, he have memory in my body. Ana yani unajua toa mapenzi.
Na yeye pia amechora tattoo yako.
Sijali hata akisipochora, kaandika troublemaker, which is I'm a troublemaker. Yeah, I am. Kwa ameandika troublemaker milini na mimi na tattoo troublemaker, so we are troublemaker. Si rahisi mwanaume kumwandika mwanamke, ila ni rahisi sana mwanamke kumwandika mwanaume, na ndio tulivyoumbwa. Tuna tattoo nyingi za majina ya watu. Tukiamua tuna shade vipepeo, inatosha.
Hauna project yoyote ile ambayo ni ya maendeleo, labda hata kuweza kuwasaidia wanawake wengine au wadada, unaona waweze kufikia?
Sina. Yaani sisemi, ngoja niongee. Sisemi sina kwa sababu sitaki. Sina kwa sababu mimi mwenyewe familia yangu ina mayatima wengi. Hivyo muda nasema nikachukue, nishawahi kusaidia yatima before natoka kwenye vituo mbalimbali. Lakini mimi nimekuwa kuna vitu nikiangalia naona mimi ndio napeleka misaada ya kwa mayatima. Ila nikiangalia hivi nyuma, familia yangu ina mayatima. Trust me. Yatima hivi. Watoto wa bibi yangu sijui wajomba yatima. Wameacha watoto wao wamefariki, ni mayatima tayari. Mimi inabidi ni focus na familia yangu kwanza. Then wao wakisema yes, I can go outside na kuonyesha wema wangu kwa sababu ndani nimefanya. Huwezi kaenda nje unajionyesha eti mimi natoa misaada. GIGY Money kwenye vikoba mimi ndo mlipaji, lakini familia yako inakufa njaa, my friend, you're not a star. You're just a shit, trust me. Huwezi kuwa star tu unaangalia familia yako vibaya, nje unaonekana jina kubwa, umevaa mabeli ya bei. Mimi bwana niongeze zangu sifuri, lakini familia yangu ilali njaa. Nakwambia ukweli, fuatilia. Huwezi. Yeah.
Lakini hauna project yoyote ile ambao labda kuna wanamuziki wadogo, wadada ambao wanatamani kuwa kama wewe, wa rap kama wewe?
Ipo, ninayo. Kuwa na Gigi Nation. Gigi Nation it means kimimi wasanii wangu ni wamiliki kwa sababu tayari mimi nimeona nimevuka. Unajua kufanya collab na Diamond, Romy Jons, Rayvanny, sijui Best Nasso. Na watu ambao tulikuwa tunaona kwenye TV, niko shule huko sina mpango. Kwa tayari ni mtu mkubwa. Sitaki kuongea sana exclusive zangu, nimejaribu. Kwa msubirie.
Thank you so much, Gigi.
You're welcome. Ila msisahau pia na collab na Vanessa soon.
Thank you so much.
Usisahau ku like, comment and subscribe Rick Media Channel YouTube. It's your girl Gracious, niko na Gigi. Gigi, twenzetu.